Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Muhammad. Baada ya maneno hayo mazuri yaliyotolewa na Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, mgodi unaotembea sasa hivi ni wakati wa kumsikiliza Sheikh Alhadi Musa Salum Al-Naqshbandi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa. Sheikh Alhadi, huu ni wakati wako. Baada ya hapo ni mlango wa tatu wa Maulid. Baada ya mlango wa tatu wa Maulid, Sheikh Uthman Khamis, naibu imam msikiti wa Mtoro, naye atatabaruku. Lakini wakati akizungumza Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, ameingia Sheikh Abbas ibn Sheikh Ramadhani Abbas, mjumbe wa baraza la masheikh mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na Sheikh wa wilaya ya Ubungo Maulana Kidebe. Maulana Kidebe ni mtu mzuri, siku moja moja huwa anatukaimisha kule Ubungo sisi mapacha wa Mtume Muhammad katika ile wilaya, kwa sababu tuko salasala kule pamoja. Karibu Dr. Sheikh Alhadi Musa, uzungumze na wapenzi wa Mtume Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faqa an-nabiyuna fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin. Haya ni maneno ya Sayyid Muhammad al-Busiri al-Masri rahmatullahi alayhi. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ambaye ndiye mgeni rasmi wa hafla hii na mashekhe wote mliopo hapa, hakuna kitu kibaya kama hasad. Na mimi leo sauti yangu imenifanyia hasad, sauti yangu imenifanyia hasad kiasi kwamba nahisi nitapata tabu kueleweka juu ya kile ambacho naweza kukifikisha. Idhan, Mheshimiwa Mufti, unikubalie nitaadhar, nimuombe sahiba yangu Sheikh Uthman Khamis atumie fursa ya dakika zangu 10 kufikisha kile ambacho anaweza kutufikishia, lakini nimemwashiria apite katika mapito ya Muhammad al-Busiri kama tulivyoanza naye alivyomzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ni sahibu al-Burda, anaielewa vizuri, na uwanja huu popote ukipita ndani ya Burda utamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam yuhadhir. Idhan nimuombe Sheikh Muhammad, Sheikh Uthman Khamis, basi ufikishe sauti yangu imenihusudu. Karibu sana, useme lolote. Shukran, jazakumullahu kulla khair.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda al-ghaniyyi amma siwa المفتقر إليه كل ما عداه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ومولانا محمد الذي أكرمه مولاه واختاره واصطفاه باسم أحمد، أتانا بنور الهدى فأنقذنا من الردى، وجعل يصلح أحوالنا إلى آخر المدى، وعلى آله وصحبه الذين حازوا الفضائل أبدا سرمدا. وبعد، mzee wetu, baraka yetu, mlezi wa roho zetu, mufti wetu, pamoja na waliye naye katika arbabil fadila, ulama, hukama mliokutana mahala hapa, na wanafunzi wenzangu wako na mama zangu, kwa hakika ni hadhara tukufu iliyohudhuriwa na watu watukufu wakimkusudia mtukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Kabla ya kusema kitu, ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee Sheikh Alhadi Musa ile hasada ya sauti yake, ile hasad ilompata ya sauti yake mwenyewe, inshallah Mungu aiondoe kwa baraka ya hadhara hii. Tukikutana kwenye makawanda mengine huko, ile hasadi iwe haipo. Lakini nimeshukuru sana kwa hakika Mheshimiwa Mufti, na hili nashukuru sana sana kwamba Mwenyezi Mungu ameendelea kutubakisha tuko hai kwenye vipindi hivi ambavyo bado watu wanaweza kukusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad. Ni baraka kubwa kuendelea kuwepo mpaka zama hizi. Kwa nini? Kwa ajili ya ishara ya huko tunakoelekea. Huko kuna hatari, tutafika mahala na kwa sababu ya vita na mashambulizi makubwa juu ya hadhara kama hizi, si mbali miaka 30 ijayo kama tutakuwa hai, kuna hatari sana hizi hadhara kuwa ama zimefifia au zimekufa. Na hayo ni kwa sababu gani? Swafu hii mnayoiona, na mimi nimekaa kwenye swafu hii, sio hakika, majazi, si kama ninafaa sana nikae huku. Hii swafu imekaa kwenye mstari wa kurudi kwa Mola wao. Nina hakika hata wao mabwana hawa wanajua miaka 20, 25 ijayo hapa hawatokuwepo. Wao wanajua hivyo. Lakini sio wao tu, kwa sababu saful wafati la tartiba lahu. Shekhe anasema 20 mbali, 20 imekuwa mbali sana. Lakini Shekhe Ali usipate tabu, kwa sababu safu hii haina utaratibu. Saful wafati la tartiba lahu, anaweza kuondoka wa mbele akabaki wa nyuma. Lakini na nyie mlokaa huko msifurahi, hata nyie miaka 20 ijayo wengi hapa mtakuwa hampo, na kuna wengine sura zenu zinasema pengine bado wiki moja, wiki mbili, siku tatu, na nyie mko hapa hapa. Alhasil, huko tunakokwenda siku nzuri sana. Ni dhamiri yangu kusema tuhimizane sana kusoma, ili watetezi wa mambo kama haya waendelee kuwepo, wa ila tunakokwenda tutashindwa na wale maadui wa mambo kama haya. Mala asafil kabiri, wao wanasoma sana, ingawa hawasomi ilmu, wanasoma misimamo, na hiyo misimamo inajengwa vizuri kiasi cha kwamba ukitokea mbele yao na kipande chako cha hadithi utaambiwa hadithu maudhu, hadithu dhaif, mursal. Hizo hadithi hujawahi kuzisikia mundu khulikati dunia. Unabaki mnyonge maskini kama umefelewa. Sasa kutakosekana watetezi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah Allah ya jamaa, hasa shabab kama mimi, talaba, turudini madarasani kwa wazee wetu hawa, tusome namna ya kumnusuru bwana mtume wakati unaokuja.
Nimedhamiria kusema nini, ingawa kuna ishara ya Sheikh Al-Hadi ya kwamba nipite wapi. Mufti, kwa ruhusa yako, mimi ninapotizama kwa sasa huu ulimwengu kwa nadhara yangu ndogo, naona hakuna kinachotosha. Laisa thamma hunaka ma yakfi, kila kitu hakitoshi hivi sasa. Na hii ndiyo ishara ya maneno mazuri ya al-akh al-fadhil wal-ustadh al-kamil Sheikh Kidago. Hakuna kinachotosha. Pengine itakuwa tabu kunielewa, na mimi nataka tuelewane. Cha kwanza, kusema kweli, hakitoshi kipato. Alwujdan, alihtiyajatu dharuriya ta'lu wa tartafi'u walwujdanu taqillu. Haja na mahitaji ya watu kila siku yanaongezeka, lakini vipato vao viko pale pale, havitoshi. Kila utakachokipata katika janibu ya kutumia, utaona mahitaji ni mengi zaidi kuliko kile ulichokipata. Idhan kipato hakitoshi. Wabitali, Mheshimiwa Mufti, hazitoshi afya. Afya sasa hazitoshi tena. Usione hudhuri hii, watu wengi wagonjwa hapa, ila kuna wagonjwa wanaosema na kuna wagonjwa huumwa kimya kimya wakawa hawamwambii mtu, lakini wanaumwa wengi hapa. Zamani ilikuwa wazee tu, sasa hivi mpaka vijana wagonjwa ajabu wako hapa. Naona dhiki kutaja ishara zao, lakini nawaona hasa kuna watu wagonjwa sana hapa, afya hazitoshi, kwa sababu ishara zao nikitaja itakuwa kama nataka kukosa adabu. Wal adabu malun wastimaluhu kamalu, lakini afya hazitoshi. Sasa haitoshi nini? Hazitoshi na ilmu. Ndo kama nilivyosema, watu hatusomi, ilmu nazo zimekuwa hazitoshi. Sasa hivi kad qalla almutaallimuna wa kathura almutakallimuna, kila siku wanaongezeka wasemaji, lakini wasomaji kila siku wanapungua. Wasemaji siku hizi Mufti kila nyumba wamo, ukimkosa nyumba hii yuko nyumba ya pili, na pengine si msemaji tu, mufti hasa, fatawa zote hutoa yeye mule ndani, lakini darasani hakuna watu, na kwa muktadha huo na elimu haitoshi. Haya, linatosha jambo gani? Adabu, adabu ya watu kuheshimiana, adabu nayo sasa haitoshi tena, haitoshi kabisa. Wazee wangu mnaweza kunizaa mlioko hapa, mnajua wakati wenu, wakati ambao maadili yalikuwa yanachungwa, ilikuwa watu wanaishi kwenye manhaji ya Bwana Mtume Muhammad. Umri wangu mimi nimevuka miaka 50, Mheshimiwa Mufti. Sasa hiyo miaka niliyoiwahi mimi, ilikuwa mtu mzima akipita hapa na kijimzigo, hata wale watoto walioko hapa hawamjui, ni dharura wampokee ule mzigo wake na watampeleka huko anakokwenda. Hebu wazee walioko hapa Mufti watuambie kama sasa hupokewa tena mizigo yao. Akaja mtu anakupokea kibegi, la haula wala quwwata illa billah. Na ukamuona mtu kaja kijana ana nia hiyo, anakufatafata apokee kibegi, unaweza ukakimbia hapa mpaka kule Jangwani kwa sababu ya usalama wako. Utajua haya mambo sio zama zake hizi. Kila kitu hakitoshi, mimi naona yote hayatoshi. Mapenzi ya watu kupendana hayatoshi tena. Jirani huko ninakokaa mimi, subhanallah, nimemsikia mwanamama mmoja, yeye waliyadhu billah amepata taarifa mumewe yuko mwanamke wa kando huko anafanya naye fushi, mke kapata habari hizo. Sasa mimi nimemsikia yule mwanamke anasema, kwa sababu jirani, anasema mie nimeshajua huyu bwana ana kiji mwanamke kule, wacha aendelee nacho, lakini humu ndani hakitoingia, kitaishia huko huko nje. Yani kana kwamba karidhika ule uzinzi wa mumewe si neno, ule uendelee tu, lakini yule kule asiolewe naye, ataishia huko huko ndani, haingii yule, haingii. Amesahau yule mama maskini, kumbe akiendelea yale, ufakiri utakuja ndani, maradhi yatakuja ndani, mauti yatakuja ndani, na mapenzi nayo yamepotea. Sasa kitu gani kinatosha? Kinachotosha kwanza ni kurudi kwenye maneno ya Sheikh Kidago, turudini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, halafu tukaishi kwenye aya namba 3 suratu Talaq. Mola anasema waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo anatosha. Kwa sasa anatosha Allah tu, yaliyobaki kwenye ulimwengu huu hayatoshi tena. Sitaki kutawilisha muda.
Katika Sahihu al-Bukhari, Kitabu al-Fitani, iko hadithi Bwana Mtume Muhammad alisema, la ya'tikum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum. Mtume kasema hautokuijieni wakati, hazitokujieni zama, ila zile zinazofuata zile ni mbaya zaidi kuliko zile mlizozifikia. Yani maneno haya Mtume Muhammad, hapa tulipo tunakwenda kubaya zaidi. Hapa tulipo ni kubaya na mambo hayatoshi, lakini kwa ishara ya mtume wetu Muhammad tunakwenda kubaya zaidi. Yanaposemwa haya maneno, alikuweko sahaba anaitwa sahibu sirri nubuwa Hudhafa ibn al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhu, amemwambia Mtume, madha naf'alu hinaha ya Rasulullah, mambo yakishaharibika tutafanyaje? Tushike nini? Faqala al-Habibu al-Mustafa, khudhu ma ta'rifuna wa da'u ma tunkiruna. Kila mambo yakizidi kuharibika, chukueni mnayoyajua na yale mapya mageni mageni msiyachukue, yawacheni. Ukiona mambo yanazidi kuwa kama hivi, shika yale unayoyajua. Hudhafa ibn al-Yamani akamwambia, ya Rasulullah, kaifa in lam nakun na'rifu shay'a, kweli tushike tunayoyajua, tukiwa hatujui kitu tutashika nini? Faqidu shay'i la yu'tihi, sijui kitu nishike nini? Bwana Mtume akamwambia, alaikum bijamaati almuslimina wa imamihim, unachotakiwa kufanya wakati wa fitna, shika kundi kubwa la Waislamu na kiongozi wao. Angalia, pana vikundi vingi, we shika kile kikundi kikubwa na uongozi wake. Na alhamdulillah hapa Tanzania kundi kubwa ni sisi Ahlu Sunna wal Jamaa, ndio kundi la kushika, na tuna kiongozi wetu Mufti, ndio kundi la kushika. Hudhafa hakuishia hapa, akasema kaifa in lam takun jama'atun wala imamun yuta'u, ikiwa hakuna kundi kubwa, ni vikundi tu vidogodogo vimejazana, wa kullu hizbin bima ladaihim farihun, vikundi tele na hakuna kiongozi anayesikilizwa, tutafanyaje? Haya maneno ndo magumu yalokuja baada ya hapo. Mtume alisema i'tazilil firaka kullaha walau an ta'adha bi asli shajaratin hatta yudrikaka almaut. Vikikithiri vikundi halafu hakuna kundi kubwa la Waislamu na kiongozi mwenye kuheshimiwa, achana na vikundi vyote. I'tazilil firaka kullaha, acha vikundi vyote. Nikishaviacha vikundi nende wapi ya Rasulullah? Walau an ta'adha bi asli shajaratin hatta yudrikaka almaut. Tafuta mti, nenda kwenye kigogo cha mti ukaung'ang'anie ule mti, ukumbatie na usiuachie mpaka ufe. Shika mti usiuachie mpaka kufa. Na mie ingalikuwa kama kundi letu sio kubwa, alhamdulillah ni kundi kubwa na tuna kiongozi wetu. Lau si hayo, huku Kinondoni miti ipo mufti mingi tu. Ningewaambia watu kila mtu atate kigogo chake hapa akikumbatia asikiachie mpaka afe. Sasa miti iko mingi sana. Fitna iliyokuwepo ni kubwa na hakuna kinachotosha. Maladhi yakfi arrujuu ila almanhaj alhabibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Turudini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo eneo la usalama lililobakia. Aqulu ma tasma'una, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.